Mada ya mdahalo ya leo ni kilimo ni uti wa mgongo nchini Uganda. Mada hii iliandikwa katika ubaoni vizuri sana na waongozi wa mdahalo hii ni mimi kama mwenyekiti, katibu Mheshimiwa Nambalira Faith, mlinda wakati Mheshimiwa Asiimwe Valentine, hakimu Mheshimiwa Kawooya Jamil. Katika mdahalo hii tuna upande wa waunga mkono na wapinzani. Naomba kuanza na upande wa waunga mkono. Kwa waunga mkono tuna Mheshimiwa Bridget Kashemire. Naomba usimame watu wakuone. Mheshimiwa Bridget Kashemire, Mheshimiwa Gerald. Simama. Yes. Okay. Mheshimiwa Ata na Mheshimiwa Megan. Asante sana. Kwa wapinzani tuna waheshimiwa hii. Kwanza tuna Mheshimiwa Catherine, Mheshimiwa Shiba, Mheshimiwa Bush na Mheshimiwa Prince Alvin. Bila kuchelewa ninaomba Mheshimiwa Bridget Kashemire aanze mdahalo hii na hoja zake. Kabla ya kuanza mdahalo, ninaomba msiwe na hoja, sorry, naomba msiwe na haya kuweka mikono juu kuniomba kupa au kutoa hoja mbalimbali. Tuna hoja za kuuliza, tuna hoja ya kuuliza, ya kuarifu na mbalimbali ziliandikiwa ubaoni. Naomba msiwe na haya. Sasa naomba kuambia yeye anasumbua katika mdahalo hii, anaombea kutoka nje. Mdahalo yetu iendelee vizuri. Sasa ninaomba Mheshimiwa Bridget aanze mdahalo.
Mna dakika 2.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, waunga mkono wenzangu, wapinzani wote na hadhira kwa kunipa fursa hii. Mada yetu ya leo ni kilimo ni uti wa mgongo nchini Uganda. Kwanza kabisa ninaeleza maana ya maneno kuu kwenye mada kabla ya kutoa hoja zangu. Kilimo kinamaanisha kukua kwa mimea na kuchunga kwa wanyama. Uti wa mgongo inamaanisha kitu kuu kinafanywa na watu wengi. Ninakubali na mada hii kwa sababu kwa hoja zifuatazo. Kwanza, hoja ya kwanza, katika COVID uviko Uviko, I don't know. Katika COVID-19 serikali ilifunga biashara nyingi, lakini ilitetea kilimo kwa sababu asilimia mkubwa wa watu wanakuwa wakulima. Hoja ya mbili, kilimo inaleta pesa nyingi kwa uchumi. Asante kusikiliza.
Asante sana Mheshimiwa Bridget. Ninadhani mmesikiliza hoja zake nzuri sana. Sasa tumekaribisha Mheshimiwa Catherine kutoka upande wa wapinzani atupe hoja zake.